Kwamba watu wakaweze kuelewa ni lipi ambalo Mungu ameweza kusudia watu wakaweze kuelewa, ili siku ya wokovu inapofika wawe wako tayari. Msomaji wangu saidie 4:2, kitabu ni cha Timotheo wa pili, inasemaje kwanza? 4:2 Timotheo ni wa pili, tunapoweka utangulizi kwa ajili ya mafundisho ya jioni ya leo. Soma andiko msomaji wangu.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: lihubiri neno,
Inasemaje? Biblia imeanza kutuambia kwamba lihubiri neno,
uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa,
watu hawa tayari wakati unaowafaa na wakati usio, twende karipia,
kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Kumaanisha watu lazima wakaweze kukemewa, watu wakemewe na wafundishwe na wakaribiwe kulingana na kile ambacho watu wanaamini, lazima wakaweze kukaribiwa na kukemewa. Bila hiyo hakika watu watafikiria kwamba wako katika imani, kumbe walitoka zamani. Watu wanafikiria kwamba kwenda kanisani ni kwamba umemjua Mungu. Hapana, kwenda kanisa peke yake hakutoshi kiwe kipimo cha Mkristo wa kweli. Unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini katika masuala ya imani haupatikani. Lazima tukachunguze ni imani ipi itakayopeleka watu mbinguni. Waefeso 4, mwalimu wangu, mstari wake wa 4, tuangalie Biblia inasemaje. Wale wote ambao wanajidai kujua ama wanaojidai kuwa Wakristo, mwongozo wao ni Biblia. Mwongozo wa wale ambao wanajiita kwamba ni Wakristo ni Biblia, na wale ambao wanajiita kwamba ni Waislamu ni Qur'ani. Ukitaka kujua mbivu na mbichi kati ya zile vitabu zote mbili, naomba ukaweze kukaribia tukachunguze ni wapi ambapo Mungu ameweza kusudia watu wakaweze kuelewa. Usikae mbali. Soma mwalimu wangu.
Waefeso 4:4 inasema hivi: Pumzi ya Mungu, mwili mmoja na roho mmoja.
Naam. Inasemaje? Mwili ni mmoja na mwili, mwalimu wangu tulia kiasi. Tunaposema mwili mmoja, kwa mujibu wa Kolosai 1:18, kwa mujibu wa Kolosai 1 mstari wake wa 18, mwili mmoja ni kanisa. Kristo ndiye kichwa cha mwili, akiashiria ni kanisa. Huo ni mujibu wa Kolosai 1 mstari wake wa 18. Hebu soma tena wa Efeso.
Waefeso inasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja ni moja.
Mwili ni mmoja, roho pia ni moja, roho ni moja. Huyo ni Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu ndiye roho ni moja. Twende.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, mmoja.
Bwana ni Bwana mmoja. Katika Biblia tuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Alafu
Inaendelea kusema hivi: Bwana mmoja, imani mmoja,
inasemaje? Bwana mmoja, imani moja. Imani ni moja. Katika huo mwili mmoja lazima tukue na Bwana mmoja, tukue na imani moja. Soma.
Na ubatizo mmoja, mmoja.
Ubatizo mmoja. Katika kanisa la Kristo watu wanajifundisha ubatizo mmoja, hakuna ubatizo mbili. Soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi: Mungu mmoja, Mungu mmoja,
Nasemaje? Ate kumbe pia tuko na Mungu mmoja, tuko na Mungu mmoja.
mmoja.
Yale yote ambayo yameweza kutajwa katika kitabu cha Efeso hicho, hiyo ndio kipimo cha Wakristo ambao wanajitengeneza kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye anajifanya yeye ni Mkristo lazima akuwe na Mungu mmoja, lazima akuwe na Bwana mmoja, lazima akuwe na ubatizo mmoja, na lazima akuwe na imani moja. Hiyo ndiyo kipimo cha Mkristo wa kweli, sio kubeba Biblia ukienda kanisani. Mwalimu wangu, saidia 2:19 Yakobo.
Naam.
Usikie.
Watu, kipimo cha Wakristo wa leo sio kwenda makanisani, sio kubeba Biblia, hapana. Wacha nikwambie, kuna wengine pia, kuna mwingine pia anasomanga Biblia na kuna mwingine pia anaamini mambo fulani. Hebu sema mwalimu wangu.
Inasema hivi, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Ehe. Naam. Wewe unaamini kwamba Mungu ni mmoja, unatenda Twende.
watenda vema vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Wanafanyaje? Mashetani nao wanaamini kwamba Mungu ni Mungu ni mmoja, lakini wao wanapoamini Mungu ni mmoja wanafanyaje?
Mmoja, wanatetemeka.
Wanatetemeka, kumaanisha imani ambayo inatetemesha mashetani ni ya Mungu mmoja, ni ya Mungu mmoja.
Mmoja.
Lakini wao ukipatikana katika miungu zingine huwezi mtetemesha shetani. Mwalimu wangu, nisaidie kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake wa 3 inasemaje?
Kitabu kile cha Kutoka.
Tumeambiwa kwamba imani ni moja na Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Hebu soma.
Inasema hivi, Kutoka 20:3, usiwe na mungu mwingine ila mimi.
Inasemaje? Watu wasiwe na miungu mingine ila nani?
Mungu mmoja.
Mungu amejitambulisha kwamba ni mmoja, Na Paulo amerudia akasema tuko na Mungu mmoja, Tuko na Mungu mmoja.
Ni mmoja. Mmoja.
Sasa usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi.
Tukipata mtu yoyote akiwa na miungu mbali na Mungu mmoja, huyo ibada yake itakuwa inaendea miungu wengine. Hiyo ibada haitakuwa ya kweli. Ibada ambayo iko na miungu ndani yake, hiyo ibada si ya ukweli. Lazima tukachunguze katika wale ambao wanafanya ibada wawe na Mungu mmoja. Wacha tukaanze kukagua ile andiko tukuone kweli mtu asiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema mimi, asemi sisi. Si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Mungu anasema ni mimi, sio sisi. Wacha tukachunguze, tufanyie operation ile andiko, tuone kwamba kuna miungu mingine ama hakuna. Kwanza pika 4:13 kitabu cha Torati. Nasemaje?
4:13.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi, katika Kumbukumbu la Torati 4:13.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Twende.
Inasema akahubiria agano lake,
Akahubiri agano lake
aliloamuru kulitenda.
Mungu anahubiria watu agano la Mungu anahubiria watu agano lake alilowaamuru kulifanyaje?
Agano lake. Kulitenda.
Kulitenda. Soma.
Yani zile amri 10.
Kumbe agano la Mwenyezi Mungu linapatikana wapi?
Katika amri 10.
Katika amri 10. Hilo ndilo agano ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kuwahubiria watu na akaamuru kulitenda. Msemaji?
Naam.
Wacha tuangalie ile agano Mungu ambalo ameweza kuwahubiria watu na akaamuru watu kulitenda.
Kulitenda.
Kumaanisha watu wanastahili watende nini? Amri ngapi?
Amri 10.
Amri 10. Nisaidie 31:30 Yeremia.
Yeremia
31:30 Yeremia. Inasemaje?
Katika kitabu kile cha Yeremia.
Watu wakaweza kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni gani. Unajua watu, mwalimu wangu, wameselekea makanisani bila kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nimeanza nikisema kipimo cha Mkristo wa kweli si kwenda kanisa. Kama wewe unaona ati Mkristo anaenda kanisani, unasema huyo Mkristo, umepotea mapema. Soma mwalimu wangu.
Yeremia 31
Yeremia 30 na 31 inasemaje?
Inasema bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe.
Unasema 31.
31:30.
Soma 30 31 Yeremia.
Inasema hivi,
Tumesoma kwamba Mungu ameamuru agano lake watu wakaweze kulitenda. Sasa tunaangalia ila agano ambalo ameweza kuliamuru, na ukumbuke amesema yeye ni Mungu Mungu ni mmoja.
mmoja.
Soma mwalimu wangu.
31:31 inasema hivi.
30 31. 30 31, soma mwalimu wangu.
Soma 31 Yeremia.
Inasema hivi, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, asema Bwana,
Inasemaje? Angalia, siku zinakuja, anasema nani?
Bwana.
Asema Bwana. Na ukumbuke Torati 4:13 anasema ameamuru agano lake, amewahubiri agano lake ambalo watu wanapaswa kulitenda. Sira amri ngapi?
Amri 10.
Amri 10. Soma.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli,
Angalia, twende. Siku zinakuja Mungu atafanya agano jipya na nyumba, kumaanisha kuna agano ambalo aliweza kulitenda zamani.
ya Israeli zamani,
Sasa siku zinakuja ambalo atafanya agano jipya na nyumba ya nani?
ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao
Twende. Safi. Si kwa mfano, yani ile agano atakalofanya halifanani na lile la kwanza. Amesema si kwa mfano, kumaanisha halina mfanano na lile ambalo lilikuwa la kwanza.
la kwanza.
Sema mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi, katika siku ile nilipowashika
Anasemaje? Ehe. Ni twende.
mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja,
Twende. Ambalo agano hilo walifanyaje?
walilivunja,
Kumbe ile agano ambalo Mungu aliweza kuamulia wana wa Israeli zamani, walifanyaje?
walilivunja
Walilivunja. Sasa lile ambalo anakuja kufanya ni agano jipya baada la kwanza kufanyaje?
jipya kuvunjwa.
Kuvunjika. Soma.
Inasema hivi, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, kwao.
Nasemaje? Mungu alikuwa mume, Mungu alikuwa mume kwao, wao wakawa kama akina nani, mwalimu wangu?
Naam.
Ukisikia Mungu anasema alikuwa mume kwao, hao walikuwa kama akina nani?
Kama
Mwalimu wangu, kama Mungu alikuwa mume kwao, hao walikuwa akina nani? Unajua msomaji, tabii tuende pamoja. Si Mungu anasema mke wa mtu asinie awakaribishaye wageni badala ya mumewe, anafanyaje? Anazini, si ndio?
naam,
Na ukiona mtu yeyote ama mke anazini, mume wake akiwa angali hai, anazini.
anazini
Na Mungu anasema wana wa Israeli alikuwa mume kwa, kumaanisha alipokuwa mume kwao ndipo wakatae walianza kuzini, walianza kuzini.
kwao, kuzini
Kanisa la Kristo, kwa sababu Kristo atakuja kuoa kanisa, kanisa linakuwa bibi harusi, ama kanisa ni mke wa nani? Wa Kristo.
wake
Kanisa ni mke wa nani?
wa Kristo
Wa Kristo. Ndiyo maana Mungu anasema nilikuwa mume kwao.
kwao,
Kanisa la Waisraeli wa zamani lilikuwa mke wa nani?
wa Kristo
Wa Kristo, ama mke wa Bwana. Lakini walifanyaje?
wale
Waliasi. Soma mwalimu wangu. Kwanza mwalimu wangu, weka kamba tuone waliasi kwa njia gani? Nipe 2:7 Yeremia. 2:7 Yeremia. Kwa sababu Mungu anasema nilikuwa mume kwao, lakini wakaasi.
waka
Sasa waliasi kwa njia gani? Soma.
2:7.
Inasemaje?
Nami nikawatia katika nchi ya shibe.
Anzia 6 mwalimu wangu.
Inasema hivi, wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo,
Inasemaje? Wala hawakusema. Ehe. Twende. Ehe. Mungu akawaongoza wana wa Israeli katika nchi ya ukame na mashimo, na anasema kwamba nalikuwa mume kwao, kumaanisha wana wa Israeli walipokuwa katika kutoka nchi ya Misri, ilikuwa kanisa la nani?
mashimo la Kristo
Ilikuwa kanisa la Mungu. Hizo wana wa Israeli ilikuwa kanisa la nani? La Mungu.
la Mungu,
Mungu akawapitisha katika nchi kame na katika mashimo.
mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli, na ya kivuli cha mauti,
Soma. Twende. Safi. Twende.
katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu.
Twende. Twende.
Nami nikawatia katika nchi ya shibe,
Mungu akapitisha wana wa Israeli katika mashimo na katika akawafikisha katika nchi ya wapi?
ukame, ya shibe,
Ya shibe, mahali ambapo kuna chakula tele.
Mungu akawafikisha katika nchi ya Shibe. Soma.
Mpate kula matunda yake na mema yake,
Wapate kula matunda na mema.
yake.
Hao ni wana wa Israeli. Mungu anawatoa katika nchi ya Misri, anawapitisha jangwani, anawapeleka katika nchi ya Shibe. Soma.
Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile,
Lakini walipotoka katika nchi ya Misri wakaingia katika nchi ya Shibe, walifanyaje?
Mulitia unajisi nchi yangu,
Waliitia unajisi nchi ya nani?
Ya Mungu, Na urithi wangu uliufanya kuwa chukizo.
Nchi ya Mungu. Twende. Twende.
Makuhani hawakusema,
Makuhani hawakufanyaje?
Hawakusema,
Makuhani hawakusema. Makuhani wa leo ni wachungaji wa leo, ni wale ambao wanajidai kwamba wanaliongoza kanisa la Mwenyezi Mungu. Hao ndio makuhani wa leo. Makuhani ni wale ambao wanapatanisha Mungu na watu, si kweli?
Naam.
Sasa makuhani wa leo ambao wanasimama katika mimbari wakitangaza ujumbe, hao ndio makuhani. Sasa makuhani, mwalimu wangu, hawakufanyaje?
Hawakusema yuko wapi Bwana, Wala wanasheria hawakunijua,
Twende. Yuko wapi Bwana? Twende. Wale wanasheria hawakufanyaje?
Hawakunijua.
Wanasheria hawakumjua Mungu, licha ya kwamba Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, Wachungaji nao waliniasi, waliniasi
Inasemaje? Wachungaji nao wachungaji nao wachungaji wakaasi Mwenyezi Mungu baada ya Mungu kuwatoa katika nchi ya wapi?
Mungu Ya Misri.
Ya Misri. Walipofika nchi ya Kanani wakaasi nani?
Mungu.
Wakamwasi Mwenyezi Mungu. Soma malize.
Nao manabii walitoa unabii kwa Baali,
Manabii wakatoa unabii kwa nani?
Kwa Baali.
Kwa Baali. Na ukumbuke kwamba Baali ni yule Mungu aliyeabudiwa katika Israeli ya zamani, Mungu wa uongo. Mungu wa Baali alikuwa Mungu wa uongo.
Uongo.
Soma.
Inaendelea kusema hivi, Wakafuata mambo yasiyofaidia kitu.
Inasemaje? Wakafuata mambo ambayo hayana faida kwao. Soma.
Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi,
Basi kwa ajili ya watu wa wana wa Israeli kuasi, Mungu atafanyaje?
Nitateta nanyi.
Mungu atateta nao. Ukumbuke kwamba aliwatoa katika nchi ya Misri akawapeleka katika nchi ya Shibe, lakini walipofika katika nchi ya Israeli, katika nchi ya Kanani, walifanyaje?
Walimwasi.
Walimwasi Mwenyezi Mungu. Walipomwasi, makuhani hawakusema kuna Mungu, si ndio?
Naam.
Wala wachungaji hawakusema. Wachungaji wakaasi Mwenyezi Mungu hawakutenda yale ambayo ni ya haki.
Ya haki.
Soma malize.
Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana.
Kwa ajili ya hayo Mungu anasemaje?
Nitateta nanyi, asema Bwana.
Atateta nao, atateta na baada ya kuteta nao atafanyaje, mwalimu wangu?
Nao. Na
Saidia 25:30 Yeremia. Mungu anasema kwa ajili ya hayo itateta itateta nao.
Nao.
Akina nani? Wale ambao wameasi. Soma usikie.
25 Yeremia inasema hivi, Basi tabiri wewe maneno hayo yote juu yao na kuambia, Bwana ataguruma toka juu,
30 Inasemaje? Basi twende. Naam. Safi. Bwana ataguruma kutoka wapi?
Juu.
Na tumeambiwa kwamba baada ya wana wa Israeli kutolewa katika nchi ya Misri, wakafikishwa katika nchi ya Shibe, wakaasi Mwenyezi Mungu, wakaasi Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Sasa Mungu anasema nitateta nao. Mungu anateta nao. Hebu soma usikie.
Bwana ataguruma toka juu, naye atatoa sauti yake toka patakatifu pake.
Safi. Soma.
Ataguruma sana juu ya zizi lake,
Atanguruma sana juu ya zizi Na ukumbuke kwamba wana wa Israeli lilikuwa kanisa la Mwenyezi Mungu kuanzia nchi ya Misri mpaka nchi ya Kanani.
lake. Kanani.
Lakini walipofika katika nchi ya Kanani wakaasi Mwenyezi Mungu. Kimaana anasema itateta itateta nao.
Nao.
Sasa Mungu anasema atanguruma kutoka patakatifu pake juu ya kundi la atanguruma juu ya wana wa Israeli, kwa sababu hiyo ndilo lilikuwa kanisa Hebu soma.
Kundi lake, lake. Inasema atapiga kelele kama mtu akanyagae zabibu juu ya wenyeji wote wa dunia.
Nasemaje? Twende. Safi.
Mshindo utafika hata mwisho.
Mshindo utafika hata mwisho, kumaanisha mwana atakaponguruma Mshindo utafika mpaka mwisho wa dunia, mwisho wa dunia.
Wa dunia.
Kwa sababu gani? Ya watu ambao wameasi, si kweli?
Naam.
Kumaanisha wale ambao Mungu amewapea jukumu la kutangaza kweli, Mungu akaribu kutenda nao. Hebu soma.
Inasema hivi, mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa,
Nasemaje? Twende. Bwana ana mashindano na nini?
na mataifa,
Anashindana nao kwa sababu wamemuasi. Hebu soma.
atateta na watu wote wenye mwili,
Atateta na watu wote wenye akiwemo Muislamu, akiwemo Mshindo.
mwili,
Bwana atateta atateta nao wote wenye mwili.
nao, Mwili.
Soma.
Na waovu
Na waovu
atawatoa wauawe kwa upanga,
Na waovu Mungu atawatoa wauawe Tusome.
kwa upanga, asema Bwana.
Twende.
Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa,
Anasemaje? Tazama, uovu utatoka taifa hata Nani anasema?
taifa. Bwana Mungu.
Bwana anasema uovu utatoka taifa hata Tusome.
Taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia, na waliouawa na Bwana, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo,
Twende. Watafanyaje? Waliouawa na Bwana siku ile watafanyaje?
Watakuwapo, Toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili.
Watakuwepo. Twende. Twende. Na unajua wanauawa kwa sababu wameasi.
Wameasi, hawataliliwa wala kusanywa,
Hebu twende. Hawataliliwa wala ambao watauawa na Bwana hawatafanyaje?
Hawataliliwa,
Hakuna yeyote atakayewalilia siku moja, kwa sababu kila mtu ambaye atakuwa ameasi atakuwa amekufa, lakini hawatalili na hakuna mtu atakaye wakusanya.
hawataliliwa,
Hebu soma usikie, watakuwa aje katika hii nchi? Twende.
hawataliliwa wala kusanywa, wala kuzikwa,
Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, yaani mtakufa na
hawatazikwa,
na wale watu watakufa na hakuna atakayefanyaje, hakuna atakayelia. Wacha vile mnaona sasa hivi mtu analia, mmemzika na mnalia. Ile siku watu watakufa, hawatazikwa na hawatakusanywa. Soma mwalimu wangu.
Watakuwa samadi juu ya uso wa nchi,
Watakuwa samadi juu ya uso Utakuwa unapita huko harufu, lakini sasa harufu utaisikia wapi?
wa nchi.
Na wewe ndio utakuwa maiti. Harufu utaisikia wapi? Na wewe ndio maiti inayonuka. Hebu soma mwalimu wangu.
Pigeni yowe, Pigeni yowe, enyi wachungaji,
Pigeni yowe akina nani? Twende. Kumbe watu ambao wanafaa wapige yowe ni akina nani?
ni wachungaji
Kumaanisha wachungaji ndio wamekuwa mstari wa mbele, wamesimama ili watoe hukumu kwa watu wa nani? Kwa watu wa Mungu.
wa Mungu.
Soma usikie.
Inasema hivi, pigeni yowe, enyi wachungaji, enyi wachungaji, yowe na kulia, na kulia.
Nasemaje? Pigeni yowe, pigeni yowe, wachungaji wapige Tusome. Na kufanyaje? Wacha vile saa hii wachungaji mnawaona wanakula pesa yenu wakicheka. Saa hizi wachungaji wanakula pesa ya washirika wakicheka, lakini kuna siku inakuja, Bwana anasema pigeni na kufanyaje?
Yowe, enyi wachungaji, na kulia, na kugagaa katika majivu,
Na wafanyaje? Wachungaji wapige yowe na walie na wakakae katika wakakae yale machifu wanayokaa ndani yao ni ya kina nani?
majivu,
Ni wale ambao walidanganya, Bwana akawaua.
Akawaua.
Hebu soma.
Enyi mlio hodari katika kundi,
Enyi mlio hodari katika Mbona watu wapige yowe?
kundi.
Mbona wachungaji wapige yowe na walie? Hebu soma maliza mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia kabisa,
Inasemaje? Umefanyaje? Kwa sababu wachungaji wanaambiwa kwamba wapige yowe na walie, kwa sababu siku za kuuawa kwao zimefanyaje?
zimetimia kabisa.
Kumaanisha wachungaji hao ndio lazima wauawe. Kwa sababu gani wauawe, mwalimu wangu?
Naam.
Wacha tuangalie kwa sababu gani hao wachungaji wauawe, si ndio?
Naam.
Lazima tukajue, mbona Bwana anasema siku za kuuawa kwenu zimekaribia, mbona sasa wauawe, si ndio?
Naam.
9:30 Yeremia ama 5:30 Yeremia, mwalimu wangu.
Nzuri kabisa.
Kwa sababu Bwana anasema siku za kuuawa kwenu zimefanyaje?
Zimetimia.
Zimetimia. Sasa mbona wauawe? Soma 5:30 Yeremia. Inasemaje?
Inasema hivi, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii
Limefanyaje? Limetokea jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi ya Kenya.
Ya Kenya.
Nchi ya Kenya. Ni jambo gani hili ambalo Limetokea katika nchi ya Kenya la ajabu. Soma.
Manabii Manabii wanatabiri kwa uongo,
Wanafanyaje? Kumbe manabii wanatabiri, manabii wanatabiri uongo.
uongo,
Sasa mwalimu wangu, kama manabii wanatabiri uongo na Bwana anasema watu walie ama wachungaji walie na kupiga yowe, kwa sababu siku ya kufa kwao imefanyaje?
walie Imetimia kabisa.
Imetimia. Sasa lazima mtujue mbona Mungu anataka wachungaji wauawe. 9:16 Isaya. Wachungaji wanafaa wauawe kwa sababu hao ndio wanasimama kama watu wa hodari wanaofundisha watu wa Mungu, na kama yale mafundisho wanayopeana yatapelekea watu wapotee, hao watauawa kwanza. Hebu soma usikie mwalimu wangu.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika Isaya 9:16, kwa maana wanaoongoza watu hawa ndio wakoseshao,
Inasemaje? Inasemaje? Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio ndio wakoseshao.
wakoseshao,
Watu wanaoongoza watu ndio wanaowakosea, Ndio wanaowakosesha.
wakosesha.
Wacha tuone wanaokosesha watu, wanaokosesha watu kwa njia gani? 6:14 Yeremia inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 6:16 Yeremia
6:14 Yeremia, mwalimu wangu.
6:14 Inasema wameiponya jeraha ya watu wangu,
Yeremia. Wachungaji wameponya jeraha la pindi wa watu wangu. Waje.
Kwa juu juu tu,
Wameponya jeraha la pindi wangu kwa juu juu Twende.
tu. Wakisema, Wakisema, Amani, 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 wala hapana amani, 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 amani.
Wakisemaje? Wakisemaje? Wa manabii wanasema wanasema amani, amani, wala hapana wala hapana Manabii wanasema amani, wala hapana Kwa sababu hiyo Bwana anasema siku ya kuwa kweli inafanyaje?
Zimetimia kabisa,
Kwa sababu wanaponya jeraha la bibi yangu kwa juu juu kwa juu juu tu.
tu,
Mwalimu wangu, waje tukauchunguze tena.
Naam.
Hebu soma 8:11 yeye Yeremia.
Inasema 8:11.
Inasemaje? Yeremia.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, Kwa maana wameiponya jeraha ya binti za watu wangu kwa juu juu tu, wakisema Amani, amani, wala hapana amani,
Inasemaje? Kwa maana twende twende, Wakisemaje? Twende. Wanasema amani, amani, wala hapana Basi wacha tuangalie hawa ambao wanaongoza watu wanawapeleka watu wapi?
amani.
Nisaidie Mika 3:5 inasemaje?
Kitabu kile cha Mika.
Cha Mika 3 mstari wake ni wa 5 inasemaje?
3:5. Mika.
Twende.
Bwana asema hivi, Katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu,
Anasemaje? Katika habari za manabii wanaokosesha nani?
Watu wangu.
Na tumeambiwa kwamba jambo la ajabu na la kuchukiza limetoka katika hii nchi hii, si ndio?
Naam.
Manabii wanatabiri Kumbe wanapotabiri uongo wanakosesha watu wa nani?
uongo. Wa Mungu.
Watu wa Mungu wakisema amani
amani, amani, Amani.
lakini hapana nini? Hapana amani. Sasa Mungu anasema katika 3:5 Mika kwamba kwa habari za manabii wanaokosesha watu wangu, anasemaje?
Inasema, Hawa umao kwa meno yao,
Anasemaje? Wanauma watu wa Mungu kwa meno Tusome.
yao, Na kulia amani, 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 Na mtu awaye yote asiyetia kitu viwanjani mwao, Inasema, Na mtu awaye yote
Na kulia Wanalia Kumbe manabii wanalia Tusome. Na mtu awaye yote vinywani mwao. Inasemaje? Awaye yote
asiyetia kitu vinywani mwao,
asiyetia kitu vinywani lazima washibe.
mwao,
Yaani yule ambaye hawapei kitu washibe. Wale manabii wa uongo wanaambia watu amani, Yaani wale tu kazi yao ni tumbo, kazi yao bora washibe.
amani.
Soma usikie.
Inasema hivi, Inaendelea kusema hivi, Wao humwandalia vita, vita.
Inasemaje? Tusome. Wao wanamwandalia Yaani wewe kama haupei mchungaji kitu, anakuandalia nini?
Vita.
Anakuona wewe ndio unaangusha kanisa lake. Saa hizi wachungaji wanalipiwa renti na washirika. Unajua Yesu mwalimu wangu alisema hivi, Yesu alilisha watu 5,000, si ndio?
Naam.
Alilisha kondoo zake, si ndio?
Naam.
Lakini siku ya leo kondoo 5,000 wanalisha mchungaji mmoja. Ndio maana unaona shida sasa hivi tuko nayo. Yesu analisha watu 5,000 na Yesu ni kielelezo yetu, lakini leo watu 5,000 wanalisha mchungaji Tunaona hiyo ni controversy
mmoja. kabisa.
Sasa Mungu anapotazama anaona hawa manabii wanatabiri uongo na wanakosesha watu wangu.
Wangu.
Hebu soma usikie mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi, kwa hiyo itakuwa siku usiku kwenu, kwenu
Nasemaje? Itakuwa usiku watu ambao wanatabiri uongo kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana.
la Bwana
Utakuwa usiku utakuwa usiku, kumaanisha nuru ya Kristo haitaangaza ndani Ukisikia usiku hapo hakuna ukweli.
kwao, ndani yao.
Mwalimu wangu, Weka kamba hapo kwanza.
Naam.
Weka kamba, nisaidie 61 kitabu cha Isaya. Inasemaje?
Isaya.
Mungu anasema kwa hao manabii kutakuwa usiku Usiku kwao.
kwao.
Sasa soma 61 tuangalie inasemaje?
Inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Inasemaje? Ondoka uangaze, Twende. Tusome.
Na maana tazama, giza litafunika dunia, dunia.
Maana tazama, giza litafunika Sasa wakati giza linakuja, hao manabii wa uongo watajua?
Hapana,
Hawezi jua, kwa sababu kazi yao bora wapewe kitu wakule, wanalala. Na nitawaambia wachungaji kama hao wanaitwa aje? Nitakupea jina lao saa hii, sio kesho. Hebu rudi Mika, mwalimu wangu. Rudi Mika 3, teremka na penye ulikuwa. Inasemaje?
Kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono,
Twende. Itakuwa usiku kwao, wasipate kuona kwa sababu wanawapa watu maono ya wa uongo.
maono, uongo,
Sasa itakapofika usiku hawataona kwa sababu wamekuwa ikosesha watu wa nani?
maono, Wa Mungu.
Suzame.
Tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri,
Safi. Itakuwa giza kwao wasiweze Si leo wanabashiri, wanasema Kenya itakuwa sawa.
kubashiri. Naam. Naam.
Lakini kuna siku itakuja itakuwa giza Suzame.
kwao. Nalo jua litawachwea manabii,
Jua litawachwea akina nani?
Manabii.
Yaani giza ile litawafunika. Hebu soma.
Nao mchana utakuwa mweusi juu yao,
Mchana utakuwa mweusi juu yao,
na hao waonaji watatayarika, watatayarika.
Waonaji Siku moja inakuja, Bwana atakuja kuwafunua wale ambao wanauma meno watu wa Mungu. Siku inakuja, Bwana atawafunua yale yote ambayo inatendewa kisa. Bwana alisema siku moja yatahubiriwa kwa dari. Wacha vile saa hii wanajificha jificha, kuna siku inakuja watatoa unabii, haitatoka, wataona maono, haitaonekana. Walimu wangu, si tuwachunguze tena.
Naam. Naam.
34:7 Ezekieli.
Ezekieli.
Inasemaje?
Ezekieli 34:7.
Inasemaje?
Kitabu kile cha Ezekieli.
Tusome.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 34:7.
Tusome. Ezekieli.
Inasema basi, enyi wachungaji, enyi wachungaji,
Basi. Basi. Anzia moja mwalimu wangu. Leo kazi yangu nadili na manabii na wachungaji. Leo nadili na manabii na wachungaji wale ambao tuko nao siku za leo.
wachungaji,
Tuone kama ni wa Mungu ama ni wa shetani. Na ndipo na ndio tufike, ndio tumalize. Wewe mwenyewe utaijazia mchungaji wako ako wapi. Sitakwambia unifuate, lakini kupitia maandiko utaona mchungaji wako ako wapi. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli,
Semaje? Inasemaje? Toa unabii juu ya wachungaji Sasa leo tunatoa unabii juu ya wachungaji wa Kenya.
wa Israeli.
Hebu soma.
Toa unabii uwaambie, naam, hao ni wachungaji.
Waambie. Naam.
Bwana Mungu asema hivi, Ole wao wachungaji wa Israeli,
Anasemaje? Ole wao wachungaji, ole wachungaji wa Kenya.
wa Israeli,
Twende.
Wanaojilisha wenyewe, wenyewe.
Wanaojilisha Kumbe Israeli ilifika mahali wachungaji wakajilisha wakajilisha wenyewe, lakini wanafaa walishe nini?
wenyewe, Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Je, Haiwapasi wachungaji kulisha lakini wachungaji wa leo wanajilisha Ndio maana nilikwambia zamani Yesu alilisha kondoo 5,000.
kondoo, wenyewe.
Siku za leo kondoo 5,000 wanalisha mchungaji mmoja.
Bala.
Ezekieli anasema wachungaji wanaojilisha wenyewe inawapasa wachungaji walishe nini?
Kondoo.
Susome.
Mnawala walio wanono,
Mnawala
walionona,
walio wanono, yani Wachungaji wakiona mtu ana mshahara wanakwama na yeye. Wana wale walionona, wale ambao hawana kitu.
Nona.
Wacha niwaambie siku za leo, katika makanisa ya leo, madhehebu ya leo, kama hauna kitu huwezi pewa cheo. Kama wewe ni mtu wa mkokoteni, huwezi pewa cheo kanisani. Mimi nawaambia ukweli. Mpaka ukuwe mwanabiashara mwenyewe, ukiingia ukomba wa kanisa unabaki gari yako, watakupea welder. Hata kama utakuwa na bibi sita, utakuwa elder kanisani. Ndio maana tunaambiwa wachungaji wanaokula walionona.
Walionona.
Soma.
Inasema hivi, lakini hamwalishi kondoo, kondoo, kondoo.
Inasemaje? Lakini hawalishi, hawalishi. Twende.
Wagonjwa hamukuwatia nguvu,
Wagonjwa hamukuwatia.
nguvu.
Soma 7 sasa mwalimu wangu. Baada ya hayo yote Mungu anasemaje? Hebu soma.
Basi enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana.
Basi enyi wachungaji, Bwana anasemaje?
Kama mimi niishivyo, asema Bwana.
Tusome.
Asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka.
Tusome.
Kondoo zangu wakakula chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji.
Tusome. Walikula chakula cha mwituni kwa sababu hawakuwa na nini?
Na mchungaji, naam,
Na mwalimu wangu, saa hizi siku ya leo kondoo wanakula chakula ya mwitu. Katika muktadha huo usiweke kondoo me, usiweke hiyo. Unajua watu wengine wanasema ni kondoo ile me. Hapana. Katika muktadha huo kondoo ni watu wa Mungu, lakini Mungu anasema wachungaji hawakuwalisha, walikula chakula cha mwituni.
wa Mungu ya mwitu.
Yaani walikula, walifundisha mafundisho ya mwituni. Wacha leo nataka kupea mafundisho ya mwituni uyasikie. Leo nakupea mafundisho ya mwituni. Kondoo wanakula mafundisho ya mwituni kwa sababu wachungaji wa Israeli wanajilisha wenyewe. Saa hizi Wakristo wengi wanafundisha mafundisho ambayo si ya Mungu. Kwa sababu gani? Wachungaji hawafundishi mafundisho ya kweli. Mafundisho ya mwituni ukikaakaa nitakupea. Ukikaakaa tu nitakupea. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, inaendelea kusema, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu,
Inasemaje? Tusome. Wale wachungaji hawakutafuta.
kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu.
Tusome. Tusome.
Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana.
Twende. Enyi wachungaji, kwa sababu ya hiyo wachungaji wenye hamukulisha kundi la Mungu, Mungu anasemaje?
Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji,
Anasemaje? Tazama, mimi ni juu ya wachungaji
nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao.
wale kondoo ambazo Mungu alikupa uwalishe. Mungu atafanyaje?
Atataka mikononi mwao
Atawataka katika mikononi.
mwao
Mungu alikupea jukumu la kuwahubiria watu. Siku moja Mungu atakudai hao watu. Kuna siku inakuja, saa hii unaona uko sawa. Saa hii unaona unakula sadaka, uko na kitambi. Siku inakuja, Bwana ataitisha watu wake. Nilikupea uwalishe, lakini ukajilisha.
ukajilisha
Sasa Mungu anasema atawataka wale kondoo ambao alikuwa.
alikupa, nami nitawachisha hiyo kazi.
Tusome. Nami Mungu atawaachisha baada ya kuwapea kazi mkaanza kujilisha. Mungu atawavuta kazi. Hata leo mwalimu wangu, kuna wachungaji leo washafutwa kazi na wajui.
Naam kabisa,
Saa hizi kuna wachungaji hawako kazini lakini hawajui kama washafutwa na Mungu kazi.
hawajui
Kwa sababu Mungu anasema nitawaachisha hiyo kazi.
hiyo kazi.
Hebu soma.
Nami nitawachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena,
Twende. Baada ya kunyang'anya wale kondoo, wachungaji hawatajiri kwa sababu msaada wao walikuwa kondoo, walikuwa kondoo.
hawatajilisha kondoo.
Siku zinakuja, Bwana anakuja kuteta na wachungaji. Bwana anakuja kuteta na wale wachungaji ambao walijinufaisha Kwa ajili ya kondoo zake. Msomaji, 6:11, kitabu ni cha Mika 6:11, Mika inasemaje?
Naam. Inasema hivi, je, naweza kuwa safi nami nina mawe?
Ehe. Je, Twende.
Inasema hivi, Je, Naam.
Inasemaje? Unasoma Mika? Hebu soma.
Mika 6:11.
Soma Mika 6:5.
Inasema enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza alivyouliza Balaki.
Ehe. Twende. Ehe. Twende. Twende. Msomaji,
Naam.
naomba utafutiwe maji. Umepewa maji? Tafadhali mtafutie msomaji wangu maji kabla hatujaendelea. Upewe maji ndio tuendelee.
Balaa.
Kwa sababu hivi kulingana nimekuona hii kile yenye umeanza kunipeleka sioni kama tutamaliza vizuri.
Tutamaliza.
Tutamaliza kweli?
Naam.
Wacha kwanza wakutafutie maji. Watafutie sisi wote.
Naam.
Ndio?
Naam.
Watafutie sisi wote.
Wote.
Kwa sababu ndio tumeanza, lakini shida zimeanza. Haya, soma penye ulikuwa mwalimu wangu.
6:5.
6:5 inasemaje?
Mika, enyi watu wangu, kumbukeni.
Ehe. Twende. Naam.
Sasa alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu,
Ehe. Twende.
alivyojibu Balaamu mwana wa Beori, kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali, mupate kuyajua matendo ya haki ya Bwana.
Ehe. Twende. Naam. Tusome. Mwalimu wangu, naomba usome 9 6:9 Mika.
Naam.
Sasa tuangalie inasemaje.
Inasema
Kwanza Mungu anasema kuna watu wataachisha Hebu soma.
kazi. Sauti ya Bwana unaulilia muji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako.
Ehe. Twende. Twende.
Isikieni hiyo fimbo ya yeye na yeye aliyeiagiza.
Ehe. Twende.
Inasema, je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya?
Nasemaje? Je, Ehe. Ati hazina za uovu zingalimo
Nyumbani mwa wabaya.
Sasa unashindwa, hazina za ubaya zinatoka wapi? Na kuna wachungaji. Kazi ya wachungaji ni kuadhibisha watu katika haki, lakini kama bado tungali watu wenye dhambi, hawa wachungaji wanafanya nini? Ukichunguza leo wachungaji wameongezeka, lakini dhambi ipungui. Saa hizi makanisa yanaongezeka, dhambi ipungui. Wakati makanisa yanaongezeka, ndio dhambi inaongezeka.
Inaongezeka.
Sasa unashindwa, hii makanisa kazi yao ni gani? Na yale makanisa yako na wachungaji ndani yao, wachungaji wako ndani yao, lakini shida bado mji una dhambi.
Una dhambi.
Hebu soma, inasemaje?
Inasema hivi, inasema je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani wa wabaya, na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo.
Tusome. Je, tusome. Ehe. Twende.
Je, naweza kuwa safi nami nina mizani ya udhalimu?
Je, unaweza kuwa safi na una mizani?
Ya udhalimu.
Huwezi kuwa safi wewe mchungaji, ukiwa wewe ukipimwa si safi. Huwezi kuwa safi ukipimwa wewe ni mwizi. Hebu soma mwalimu wangu, inasemaje?
Inasema hivi, na mfuko wa mawe ya kupimia ya udanganyifu.
Ehe. Twende.
Kwa maana matajiri wake wamejaa jeuri, jeuri.
Kwa maana matajiri wamejaa, wanajaa jeuri kwa sababu wachungaji wao ni wakora, mwiwezi. Kazi yao bora washibe, watu wengine mtafute uzima wenu. Ndio maana Bwana anasema ana mateto na wachungaji.
Wachungaji.
Wacha niwaambie siku za leo hawa makahaba hawana shida. Naona hawa makahaba hawajanajizi hii nchi. Hawa walevi hata mnaopiga mawe bure. Watu wenye tunafaa tupige mawe wa kwanza ni wachungaji, kwa sababu hawajafundisha watu njia ya kweli. Wangefundisha watu ukweli, leo hatungekuwa na ukahaba, leo hatungekuwa na walevi. Lakini wachungaji, mlevi anakuja na sadaka anaweka, anamwacha yeye na ulevi wake.
Kahaba anakuja na ukahaba wake kanisani, anampea sadaka, anamwachilia, anaenda na ukahaba wake. Hao si wachungaji. Inafaa watu wahubiriwe dhambi. Msomaji,
Naam.
58:1 Isaya. Wale wote tuanze kukakua wachungaji wa kweli na wa uongo.
Wa uongo.
Wacha nikwambie wachungaji wa kweli tumeanza nao. Soma mwalimu wangu.
Piga kelele usiache.
Piga kelele usiache.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama Twende.
tarumbeta. Wahubirie watu wangu kosa lao.
Wachungaji wa kweli wanahubiria watu makosa yao.
Kosa lao.
Makosa yao. Lakini wachungaji wa uongo wanahubiria watu amani, Amani, amani.
amani, amani.
Lakini mchungaji wa kweli anahubiria watu nini?
Kosa lao.
Kosa lao. Halafu
na nyumba ya Yakobo, na nyumba
ya Yakobo dhambi Nyumba ya Yakobo.
zao.
Hii makanisa mnaenda leo. Haya makanisa mnaenda leo ndio yamefanya mnahangaika. Shida za leo hata sio viongozi wa kiserikali. Shida za leo, si mwalimu wangu?
Naam.
Saa viongozi wa makanisa, si kuna wakati walisema si uchawi ni maombi?
Naam.
Walikuwa akina nani? Ni watu wa kanisa, ni watu wa kanisa ndio walisema si uganga ni Ni maombi.
maombi.
Lakini baadaye wakaja wakasema hapana, sasa huyu mwizi tumemweka. Lakini kumbuka ya kwamba hao ndio walisema si uganga ni Wacha nikwambie penye wachungaji waliwakosea.
maombi.
Hosea 4:8 mstari wangu 8:4 Hosea.
Hosea.
Hapo ndipo mlienjoiwa.
Kitabu kile cha Hosea 8:4.
inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu kile cha Hosea 8:4.
8:4. Wacha niwaambie mahali penye wachungaji waliwaenjoy. Wakakuja wakawaambia hapana, hii si uganga, hii ni Maombi imefanya kazi.
maombi.
Sasa sikia penye mliingia box ya wachungaji. Soma mwalimu wangu.
Wamesimamisha wafalme.
Wamesimamisha wafalme. Nani wanasimamisha wafalme? Si mwalimu wangu.
Naam.
Si unakumbuka katika Israeli?
Naam.
Watu walipotaka mfalme waliambia nani? Waliambia Samueli, si ndio?
Naam.
Waliambia Samueli, hapana, sisi tunataka nani?
Mfalme.
Samueli wa leo ni nani? Si ni hao wachungaji?
Naam.
Sasa wanawasimamisha wafalme. Unajua Samueli mwalimu wangu angekuwa mbaya, kwa sababu si watu ndio walimwambia.
Naam.
Samueli angekuwa mbaya, angeenda kwa Mungu aseme hao watu wanataka mfalme.
Kabisa.
Angeenda aongee nao, achaguane Na huko.
na huko.
Sasa sikia Samueli wa leo walipofanya. Soma sikie.
Wamesimamisha wafalme.
Samueli wa leo wamesimamisha wafalme, lakini si kwa shauri la nani?
lakini si kwa shauri langu, La Mungu.
Walisema si uganga ni lakini si shauri la nani?
maombi, La Mungu.
Wamesimamisha wafalme, lakini si kwa shauri la nani?
La Mungu.
Tusome.
Wamejifanyia wakuu.
Wamejifanyia wakuu,
lakini nalikuwa sina habari.
Kumbe Mungu hakuwa na Lakini mkasema si uganga ni Kumbe Mungu hakuwa na nini?
habari. maombi. Habari.
Hakuwa na habari. Sasa kama Mungu hakuwa na habari, nini ambacho kinaendelea? Samueli wa kwanza 8:14.
Samueli wa kwanza
8 mstari wako wa 14. Kama Mungu hakuwa na habari, sikia kile ambacho kilitokea. Hebu soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Samueli wa kwanza 8:14.
Tusome.
Inasema.
Inasemaje?
Atatua.
Sasa mwalimu wangu.
Naam.
Yule ni mfalme ambayo nyinyi wenyewe mlitaka. Atafanyaje?
Atatoa makonde yenu.
Atatoa makonde yenu Atachukua mashamba yenu Kwa sababu Mungu hakuwa na Mtakapomuweka atachukua mashamba yenu.
na mashamba yenu. ya mizabibu. habari. Mashamba yenu.
Tusome.
Na ya mizaituni.
Tusome.
Na yale yaliyo mazuri sana.
Twende.
Ili awape watumishi wake.
Twende.
Naye atawatoza ushuru.
Naye atawatoza ushuru. Yule mfalme ambaye mmechagua pasipo ushauri wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Naye atawatoza ushuru.
Inasema hivi.
Tusome.
Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu.
Atawatoza ushuru wa mbegu Saa hizi mnapewa one acre fund ama?
zenu. Kabisa.
Unajua wanafikirianga one acre fund Mnasaidiwa. Saa hizi upande mahindi ingine imee kama sio hiyo. Saa hii kama utapewa mahindi na serikali, huwezi mea. So ndio ujaribu. Enda ujaribu siku ya leo. Na kama utapanda na ile mbolea wamekupea, tuone kama itamea. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Nasemaje?
Inasema atatua makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake, naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu
Tusome. Atatoa makonde yenu Twende. Tusome. Soma. Twende. Twende. Anatoza ushuru wa mbegu zenu.
na wa mizabibu yenu, awape maakida wake.
Twende. Mkamaji, unarukaruka kwa nini?
Niko hapo
Umekunywa maji?
kabisa.
Haya, tuendelee.
Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na ya mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake.
Ehe. Twende. Tusome. Soma. Twende.
Atawatua watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe.
Ehe. Twende. Na twende. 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 Twende.
Inasema atawatoza fungu la 10
Tusome. Atawatoza fungu la 10
la makundi yenu.
Saa hizi ndio mwalimu wangu. Saa hizi sensa ikitokea, sasa unahesabu ng'ombe. Ama ushawahi kufuga ng'ombe?
Sijai kufuga ng'ombe.
Naomba Mungu akujalie ufuge siku moja. Ile siku sensa itatokea, watahesabu ng'ombe, kuku, waandike chini. Atawatoza ushuru wa makundi
Ya makundi yenu,
na mtaanza kulipa. Ng'ombe yako yenye ununua unatoza ushuru. Hebu soma.
Inasema atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake.
Unasemaje? Twende. Mtakuwa watumwa wake.
Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu,
Ehe. Mtalia siku ile kwa sababu
ya mfalme wenu mliyejichagulia.
mlio Sasa malize.
Bwana asiwajibu siku ile, Asiwajibu siku ile.
Bwana hatafanyaje? Kwa sababu ile siku mlikuwa mnachagua, Bwana hakuwa na hata siku mtalia, Bwana hatajibu.
Habari,
Ndio maana sasa hivi Bwana ajibu.
hatajibu.
Itabidi mpambane na hali yenu. Sasa hiyo shida imeletwa na wachungaji, imeletwa na wachungaji wa leo na manabii wa leo, na tumesoma kwamba bora wapewe kitu watie ndani ya tumbo washibe. Mwalimu wangu, zaidi ya 16:18 Warumi inasemaje?
Naam. Nzuri kabisa.
Ehe.
Kitabu kile cha
Tumeambiwa kwamba wale wachungaji wa uongo kazi yao bora washibe. Kwani nyamuonangi? Kuna mtu mwalimu wangu leo alianza kwenda kanisani akiwa na miaka 10. Yule mchungaji mwenye alikuwa anaenda kwake hakuwa na kitu. Sasa hii mchungaji ako na gari 4, wewe bado unavuta mkokoteni. Lakini bado unaombewa, unasema kwa imani utaenda China. Utaenda lini? Kama mchungaji ulianza kuenda katika Black akianza, mlikuwa wawili, hakuwa na kitu. Lakini wakati alianza kuwauzia mafuta, sasa kuna gari na maploti, wewe uko nayo. Si bado kuna mafuta, si bado kuna mafuta Ezekiel kwa baki yako. Yamewahi kupea nini? Mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza wacha nisiingie hapo. Wacha maliza hiyo kwanza.
Warumi 16:18 inasema hivi, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Walio hivyo watu kama hao wenye bora washibe hawamtumikii nani?
Bwana wetu Kristo,
Hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Twende.
bali
Bali nini?
matumbo yao wenyewe.
Hao wanatumikia nini?
Matumbo yao wenyewe,
Matumbo yao wenyewe. Wale ambao kazi yao bora washibe wanamtumikia nani?
matumbo yao wenyewe.
Matumbo yao wenyewe. Wafilipi 3:19 inasemaje?
Wafilipi 3:19 nzuri.
Ama 3:29 inasemaje?
Wafilipi
Wafilipi 3:19 inasemaje?
inasema Inasema hivi, mwisho wao ni uharibifu,
Ehe. Mwisho wa wachungaji kama hao ni nini?
uharibifu.
Twende.
Mungu wao ni tumbo, ni tumbo, ni tumbo.
Ni nini? Mungu wao Mungu wao ataenda hivyo juu, atapeleka hivyo juu, apitie na huko juu.
Akeuze tu apite na huko juu, wamwelekeze. Sasa mwalimu wangu, tunaangalia wachungaji ambao si wa kweli, si wa kweli, na tunawalinganisha na wachungaji ambao ni wa kweli, wa kweli.
Naam. Wa kweli, wa kweli.
Wachungaji wa uongo kazi yao bora washibe. Wakishashiba, kondoo zao ni hata ni heri wapotee. Unajua mwalimu wangu, huwa tunaambia wale waelekezi wenye wanaelekeza kama magari wakati wa mkutano ikifika watoe, lakini wamekuwa kichwa ngumu.
Naam.
Tutatumia njia nyingine. Sisi hatukatai watu waweke tu, lakini wakati mkutano ikifika watu waajibike.
Waajibike.
Hatutaki mgongano na watu, kwa sababu wakati tunakuanga mafundisho yameanza, watu wanaanza kusumbuliwa, si ndio?
Naam.
Hiyo acha tuachane nayo, hiyo ishaenda. Soma andiko.
Inasema hivi katika Wafilipi 3:19, mwisho wao ni uharibifu,
Inasemaje? 3:29 inasemaje? 3:19 maana Mwisho wao wachungaji kama hao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo, ni tumbo,
Ni nini? Mungu wao Kumbe Mungu wachungaji kama hao ni nini?
ni tumbo.
Maliza.
Utukufu wao u katika fedha yao,
Ni nini? Utukufu wao huu katika utukufu wao huu katika
fedha yao, fedha yao.
Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida ya leo. Utukufu huu katika nini?
Tumbo,
Huu katika tumbo, huu katika tumbo. Bora washibe, wakishashiba mjipange. Wakishashiba, inabidi nyinyi wenyewe mtafute mahali salama pa kukimbilia. Lakini Mungu anasemaje? Mwalimu wangu, tumeingia kia ya pili, bado katika uchungaji wa uongo na manabii wa uongo.
Naam. Uongo.
Na tumesoma Yeremia 5:30 kwamba jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Hii.
Manabii wanatabiri wanatabiri uongo, si ndio?
Uongo, Naam.
Sasa wacha tuangalie, nisaidie ile moja, Timotheo wa kwanza, tunaingia kia ya pili. Sasa watu wakaze mshipi. Hiyo ilikuwa warm up, ndio tumeanza sasa.
Inasema hivi, Pumzi ya Mungu.
Inasemaje? Inasemaje?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Roho anena waziwazi ya kwamba Nyakati za mwisho wengine watajitenga Nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini?
na imani, Imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo,
Twende. Wakisikiliza roho Twende.
zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho Kumaanisha siku za leo, katika siku za leo kuna mafundisho ya nini?
ya mashetani. Ya mashetani Zinazodanganya.
Na kuna roho zinazodanganya. Sasa kama roho haina mwili, hii roho inayodanganya tutaijua aje? Si Yesu anasema katika 24 ama 24:39 Luka, si ndio?
Naam.
Anasema roho haina mwili, lakini Biblia inasema siku za mwisho tunakuwa na roho zidanganya.
Haina mwili, Zidanganyazo.
Sasa roho inayodanganya aje na hatuioni? 4:1 Yohana wa kwanza.
Inasema
Tuangalie hizi roho zinazodanganya tutazijuaje? Na we mwenyewe utajipata penye huko pako salama hapa kuna shida. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, Wapenzi, msiamini kila roho
Semaje? Wapenzi, na Yesu anasema siku za mwisho tutakuwa na roho zidanganya Na tena tumeambiwa kwamba msiamini kila Tusome.
zidanganyazo. roho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
Wapenzi, Safi. Usijaribu hizo roho kwamba zimetokana Twende.
na Mungu, Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wamefanyaje? Kumbe ndio roho za uongo zipatikane, lazima tukuwe na manabii Manabii wa uongo.
wa uongo.
Ukitaka kujua roho za uongo tunazipata kwa manabii wa uongo, na tumeambiwa kwamba tuwajaribu tuone kama ni wanastahili ama hawastahili.
wa uongo. Tuwajaribu, Hawastahili.
Sasa tutawajuaje? Saidia kwanza 7:15 Mathayo.
Inasema katika 7:15 Mathayo.
Inasemaje? Mathayo, usome.
Nimefika, inasema hivi.
Inasemaje?
Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaokuja wamevaa suti,
mavazi ya kondoo,
watu wanakuja wamevaa kanzu nyeupe,
wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanakuja wana katika mavazi wako sawa, wamevaa makabuti imefika mpaka chini, lakini Mungu anasema jihadharini na manabii wamekuja wakiwaje?
wa uongo
Soma.
Wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Wanaowajia wamevaa mavazi yaani akija kwako amenyekea, amenyekea kabisa.
ya kondoo,
Lakini maliza, inasemaje?
Walakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali,
Walakini kwa ndani ni umbwa mwitu kwa ndani yao ni umbwa mwitu Soma.
wakali, wakali. Inaendelea kusema hivi, Mtawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao.
Inasemaje? Tutawatambua Tutawatambua kwa matunda yao. Mwalimu wangu, wacha tuanze kuangalia manabii wa uongo.
Naam.
Tutawatambua kwa matunda Tutatambua manabii kwa matunda Matunda yao.
yao, yao.
Tunaanza step ya kwanza, mwalimu wangu.
Naam.
Step ni ya kwanza. Nisaidie kwanza 33:19 Isaya.
33.
19 Isaya inasemaje?
Inasema hivi katika 33:19.
Inasemaje? Isaya.
Nimefika.
Inasemaje?
Utawaona watu wale wakali.
Soma vizuri mwalimu wangu.
Hutawaona.
Hutawaona.
Watu wale wakali.
Hutawaona.
Watu wale wakali.
Hutawaona watu wale wakali.
Watu wa maneno magumu.
Watu Watu wa maneno Hautawaona watu wale wakali, watu wenye maneno Twende.
magumu. magumu. Usioweza kufahamu.
Wasioweza Watu wenye maneno magumu usioweza Twende.
kufahamu. kufahamu. Wenye lugha ya kigeni.
Wenye lugha ya kigeni.
Ya kigeni.
Wenye lugha ya kigeni.
Usioweza kuelewa nayo.
Usioweza kuelewa Ya kwanza, kuna watu wenye lugha ya kigeni Wenye huwezi elewa nayo.
nayo. Ya kigeni.
Wacha tuangalie katika Biblia. Lugha ambayo watu wanafaa kuzungumza nayo ni gani? Unajua watu wanasingizia Roho Mtakatifu. Wanasema lugha mgeni. Wanafunzi wa Yesu walizungumza siku ya Pentekoste. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza nipe 2:1 Matendo ya Mitume na uvuke mpaka 8. Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika Matendo ya Mitume
2:1. Kwa sababu wanasema siku ya Pentekoste wanafunzi walizungumza lugha mgeni.
Mgeni.
Wacha tuanze kuchambua hiyo lugha. Matendo ya Mitume 2:1 inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Twende. Twende.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote aliyokuwa ameketi.
Twende. Twende. Ukaijaza nyumba yote Twende.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana, Katika ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Safi. Kama ndimi za moto Akafanyaje?
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa Na watu wa leo wanajazwa ama wanashikwa?
Roho Mtakatifu. Wanashikwa.
Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wengine wanashikwa na Roho
Mtakatifu.
Tumeanza kuangalia. Ukisikia mchungaji anasema, ukisikia watu wanasema wameshikwa na Roho, anza kwanza kujiuliza mara ya pili. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, hawashikwi. Hiyo ni ya kwanza. Mwalimu wangu, soma 5.
Naam. Inasema hivi, na walikuwako Yerusalemu.
Nasemaje? Sasa walipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Lugha gani ambayo walinena? Soma 5.
Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Safi. Safi. Safi.
Basi sauti iliposikiwa na makutano walikutanika,
Hiyo sauti iliposikiwa, soma.
Makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yao yake mwenyewe.
Twende. Wakashikwa na fadhaa, Kwa kuwa Kila mtu aliwasikia mitume wakinena kwa lugha yao Wala ambao walikuwa wamekusanyika, watu wote waliokuwa chini ya jua.
wenyewe.
Waliwasikia mitume wakizungumza kwa lugha yao Soma usikie lugha ambazo zilikuwa hapo, twende.
wenyewe, Wakashangaa wote, Wakastajabu, Wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Twende. Wakasemaje? Ehe. Tazama, Hao mitume wote akina Petro, akina Filipo, hao wote si wa Galilaya?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Kumbe mitume walipojazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mgeni, walinena kwa lugha ambazo watu ambao walikuwa pale walizaliwa Walizaliwa nayo.
nayo.
Hebu soma.
Inaendelea.
Inasemaje?
Wapathi na Wamedi, Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya, karibia na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu, Waarabu.
Wapathi walikuwa Soma. Waelami, Twende. Safi. Twende. Twende. Safi. Twende. Tusome. Na nani? Twende. Wakirete na Waarabu. Kumbe Waarabu pia walikuwa Na wenye msikitini walitoka wapi?
walikuwepo. Bara.
Kama Waarabu walikuwa siku ya Pentekoste, hawa wala Akbar walitoka wapi?
Walikuja na Muhammad.
Siku ya Pentekoste Waarabu walisikia Kiarabu, Biblia ilihubiriwa wakasikia. Na wale wa Korani nani aliwaleta? Soma maliza mwalimu wangu.
Inasema hivi, Wakirete na Waarabu, Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu.
Inasemaje? Twende. Tunawasikia hawa, hata Waarabu waliwasikia,
Waliwasikia.
Na hakuna mahali walisema Allahu Akbar, hakuna. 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 Walisikia mahubiri ya Mungu, lakini hawa leo wako na imani yao, siko kwao. Ndio katika lugha ambazo zilizungumziwa siku ya Pentekoste.
Pentekoste.
Kama Mjaluo mwalimu wangu angekuwa, sangesikia?
Naam.
Kama Mkamba angekuwa, sangesikia?
Kabisa.
Kama Kikuyu angekuwa, angesikia Aberere, si ndio?
Naam.
Kama Mjaluo angekuwa, angesikia Omera, si ndio?
Naam. Naam.
Kama Mluya angekuwa, angesikia Waingo.
Kabisa.
Lakini siku za leo kuna lugha ambazo zinazungumziwa kanisani, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Wacha tuangalie si lugha ambazo zinazungumziwa kanisani ni gani? Kwanza nisaidie 14:1. Wakorintho wa kwanza
Wakorintho ni wa kwanza
24:1 inasemaje?
14:1
14:1 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
Inasema hivi,
Wacha niwaambie, kuna lugha leo zinazungumziwa makanisani, hata hakuna mtu anajua, wala hata saa hii Petro afufuke saa hii aingie kanisani apate watu wakinena kwa lugha, ataambia Mungu, leta kiberiti nichome hawa watu. Haujui chenye wanafanya. Hebu sema mwalimu wangu.
Inasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, za rohoni, lakini zawadi kwa na, lakini zaidi kwamba upate kuhutubu,
Inasemaje? Ufuateni upendo na kutaka sana karama Twende. Ehe. Ehe. Zaidi ya kwamba mpate Sasa hivi na utubu.
kuhutubu. Naam,
Zaidi sana watu wapate Twende.
kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, hasema na nani?
hasemi na watu, bali husema na Mungu, Husema na Mungu.
Twende.
Maana hakuna asikiae, asikiae, asikiae.
Maana hakuna hakuna. Na sasa wale wanasema riba kanda riba kanda sekorobolo riba riba. Mungu anasema hutawaona wale watu wakali ambao wako na lugha ya kigeni katika Yerusalemu Soma hiyo somo tuende mwalimu wangu.
mpya. Inasema hivi, Lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Inasemaje? Ehe. Twende.
Bali yeye ahutubie asema na watu maneno ya kuwajenga.
Bali Ehe. Soma 14 na usome 23 na usome 27.
Inasema hivi, maana nikiomba kwa lugha,
Inasemaje? Maana nikiomba kwa lugha,
roho yangu huomba, Huomba, lakini akili zangu hazina matunda,
roho ya mtu hufanyaje? Twende. Hey. Lakini akili zake hazina Lakini leo watu wananena kwa lugha hadi washirika waokole,
matunda. waokolewe.
Maana utapeli umeanza.
Soma mwalimu wangu.
24.
Soma.
Lakini wote wakihutubu.
Soma 23.
Inasema Nzuri kabisa, inasema hivi.
Anasemaje?
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja,
Haya. Ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja kama vile tumekusanyika hivi mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Hebu soma.
Na wote wanene kwa lugha, kwa lugha,
Na wote wanene tumekusanyika hivi, kila mtu ananena kwa lugha.
Kwa lugha.
Mwalimu wangu, wewe unene, mimi ni nene, kila mtu anene.
Naam. Anene.
Sasa mimi niko kivyangu, riba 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 baba, kila mtu ananena, Sio unenenanga hivyo?
Ananena. Naam.
Sio, hebu soma.
Kisha ikawa wameingia watu wajinga,
Ikiwa watu wajinga wenye hawajaijua Biblia wameingia katika kanisa hilo, watu wanena kwa lugha, Twende.
wa lugha, Hao wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Wale wasioamini, je, Watu wakiwapata mnena kwa lugha wataona nyinyi ni wenda wazimu, Wenyi ni wenda wazimu.
Wazimu.
Sasa hii makanisa mengi tukisema ni wenda wazimu tumekosea?
Hapana.
Kwa sababu kila mtu ananena kwa lugha, Soma 27.
Kwa lugha. Inasema hivi.
Inasemaje?
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, watatu,
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili ama watu wakinena kwa lugha wanene wawili ama twende, si zaidi, tena zamu kwa zamu, Wewe ukinena mimi niwe nimetulia, na mimi nikinena wewe huwa umetulia, Susome.
watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, kwa zamu. Umetulia, nimetulia. Na mmoja
Afanyaje?
Na afasiri.
Mmoja na afasiri, na kama wote wananena, nani atafasiri? Atafasiri?
Hakuna.
Ukienda kanisa upate kila mtu anena kwa lugha, hapa ni shetani anaongea. Ati kila mtu ananena, hapo ni shetani anatoa sauti yake. Hiyo ni ya kwanza, tumeanza kutambua vikundi za uongo, si ndio?
Naam.
Ya pili, mwalimu wangu, ya pili nisaidie 8:19 Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume 8:19 inasema hivi, nipeni na mimi uwezo huu.
Anzia 16.
Inasema hivi
8:19 Matendo ya Mitume inasemaje?
16.
16.
Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
Twende. Safi. Soma mwalimu wangu.
Ndipo
Soma 18 na 19 na 20. Soma. Anzia 18.
Hata Simoni alipoona ya kuwa
Hata Simoni alipoona ya kuwa
watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono.
Simoni alikuwa mchawi. Wacha nikwambie wachawi wa leo tuone kama wako. Simoni alikuwa mchawi.
Naam.
Simoni alipoona ya kuwa, tuseme
watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono.
Watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa ya nani?
mikono Ya mitume.
Kumbe mitume walikuwa wanaombea watu, wanapokea Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa mchawi mmoja alipoona alisemaje?
Akataka kuwapa fedha akisema,
Akitaka kuwapa fedha akifanyaje?
Akisema
Anataka kuwapea fedha akisemaje?
Nipeni na mimi uwezo huu,
Nipeni na mimi uwezo huo
ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Kila mtu ambaye atapokea, nitamwekea mikono, atapokea Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kumaanisha anataka kununua roho.
Kumwa roho.
Anataka kununua roho mwalimu wangu.
Naam.
Kumaanisha anataka kununua Roho Mtakatifu, si ndio?
Naam.
Msoma.
Lakini Petro akamwambia,
Akamwambia leta hiyo pesa tukupee mingi.
Fedha yako na ipotelee mbali,
Hadi fedha yako na ipotelee Kumbe Petro hakuchukua Petro hakuchukua pesa ya mchawi, si ndio?
mbali pamoja nawe. pesa. Naam.
Hebu soma.
Inaendelea kusema hivi, Kwa kuwa umedhania ya kuwa karama za Mungu yapatikana kwa mali, kwa mali.
Inasemaje? Umedhania kwamba zinapatikana, zinapatikana Kumbe karama za Mungu hazipatikani Ukipata mchungaji yote anauza maombi ama anauza karama za Mungu, huyo ni Huyo ni mchawi.
kwa mali. mchawi.
Unasikianga ng'anga anasema unanipea 500 niombee baba yako, niombee mama yako, niombee kazini yako. Kumaanisha anauza kulingana na mkiwa wengi mnaenda mingi. Huyo ni mchawi. Huyo ni mchawi. Tumeanza kuangalia wachawi, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Karama ya Mungu haipatikani Haipatikani kwa mali.
kwa mali.
18 Mathayo.
Nzuri kabisa.
Inasemaje?
Mathayo 18.
8 inasemaje? Na kama kuna mtu ako na swali tunamkaribisha kwenye kiti.
Kabisa.
Yeyote ako na swali la imani, hata ukiwa Muislamu, kwanza wewe ndio shida ziko kwako mingi, karibia upate tiba. Kwanza kama wewe ni Muislamu, tafadhali kimbia hospitalini mapema mapema.